Kama hawayaoni, na waliponipita nikaona jinsi wanavyoshindana kutikisa matako yao. Mungu we, Maria wangu ameweza vipi kuwavumilia watu hawa? Nilijiuliza huku nikiendelea na msako wa kumshangaza Maria. Nilikuwa nimenunua kanga na vitenge, gauni kubwa refu kwa ajili ya Maria. Nilikumbuka pia kumnunulia nguo za ndani kwa kumkadiria kiuno chake cha enzi hizo. Niliulizia juu ya Maria na bado sikumpata. Niliambiwa chuo kile kina Maria kama 100 hivi. Nikajihifadhi mahali na kumkodolea macho kila aliyepita mbele yangu. Sasa sikuyaonea aibu matako na matiti yao, mapaja pia sikuyaogopa. Majira ya saa 2 usiku nikaiona sura ya Maria ikiwa katika mavazi yale ya ajabu. Matiti yake yalikuwa makubwa sana, mapaja yalikuwa wazi na matako yake yalizidi kipimo. Nikanyemelea kwa wasiwasi, nikamfikia na kumwita kwa wasiwasi. Naam, ukageuka Maria. Hakika ulikuwa wewe. Ajabu hukustuka, badala yake ulishangaa. Rafiki zako wakakuuliza huyu ni nani, na ukasema tumesoma wote shule ya msingi, hakuna la ziada. Kila mmoja alinishangaa Maria. Ni wewe pekee uliyetakiwa kunifanya niwe na amani, lakini hukudiriki kunitetea. Nilizomewa sana. Na mara akafika mwanaume aliyevaa hereni katika sikio lake akakutwaa, mkaitana majina ya kimapenzi, mkakokotana mkishikana viuno. Maria, nilistaajabu sana. Niliumia sana na kujihisi sina thamani yoyote ile. Ni kama ilikuwa ndoto, lakini ndiyo uhalisia uliokuwepo. Maria, haukuwa wewe niliyekuzoea wakati ule, haukuwa wewe niliyekutwisha maji kisimani, na wala haukuwa wewe niliyekuwa na kutembelea shuleni. Siku hiyo hiyo nilinunua simu na baadaye nikakupigia. Uliisikia sauti yangu na kuitambua, ukaniambia kuwa wewe ni mchumba wa mtu na hukutaka maongezi zaidi ya hapo. Ukakata simu na kisha ukanipigia tena. Nilipopokea alikuwa ni mwanaume, akanikanya nisitishe mawasiliano nawe, na mara akanitukania mama yangu. Nikakusikia pembeni ukicheka. Unakumbuka vyema kuwa nilikupigia baada ya siku 2 na hukupokea simu yangu. Ukanitumia ujumbe kuwa na kusumbua. Basi nilikuwa na shida ya kukueleza kuwa yule mama aliyelilia mjukuu tangu zamani hatimaye alikuwa amekufa bila kumwona mjukuu wake. Tazama nilivyokuwa mjinga mimi. Tazama nilivyokuwa hayawani. Nililazimika kumzika mama yangu huku nikiona haya kuyaaga maiti yake. Ni kama alijua siku moja nitajuta kuwa na wewe. Hakika nimejuta. Yaani miaka yote ya kusubiri mwisho umenisaliti na kuniaibisha mjini. Nimeamua kukuandikia kwa sababu utasoma, na usiposoma wewe atasoma Maria mwingine, muongo, mnafiki na msaliti kama wewe. Ukiwa unamalizia kuisoma, tambua kuwa niliathirika kisaikolojia. Nikajikuta namuona kila msichana kama Maria. Walipojipendekeza kwangu nilifanya nao mapenzi na kisha kuwatupilia mbali, nikidhani nilikuwa na kukomoa huko ulipo kwa kuwakomoa hawa. Nilifanya kwa fujo huku sura yako ikigoma kufutika katika kichwa changu. Na hadi kufikia hatua hii napenda kukuambia neno moja ambalo linaniumiza sana. Maria, sijawahi kukusamehe, na bila wewe kunitenda vile huenda ningeweza kuishi miaka mingi zaidi, lakini mimi ni wakufa tu. Maria, kwa maovu yote ulionifanyia na kwa kisasi kibovu na cha kipuzi nilichojaribu kulipa, nasikitika kwa kusema neno hili, naliishi nawe daima. Maria, bila wewe nisingeukua ukimwi. Nimeukua kwa sababu yako, na ulaaniwe kwa adhabu hii ulionipa mimi na kizazi changu. Naam, huo ndio mwisho wa simulizi hii fupi ya Ulaaniwe. Ni simulizi ambayo kwa namna moja ama nyingine imeweza kukufunza mengi katika ulimwengu huu wa sasa. Mapenzi yana chungu na tamu.